Haya sasa na watupe ya kwamba wapi pamethubutu kuadhiniwa makaburini? Wapi pamethubutu kuadhiniwa makaburini?
Mmemsikia? Sasa wasema ya kwamba wapi pamethubutu kuadhiniwa makaburini. Wewe tushangaza sana. Uko juu ya mimbar, hululuma tu juu ya mimbar. Wala huna hoja yoyote, wala hakuna dalili yoyote ulioitoa ya kukataza adhana katika kaburi. Ma ataita bi ayi dalilin yunkiru al-adhana fi al-qabr hatta tatluba ad-dalil li ibahati al-adhan fi al-qabr. Wewe kwanza, mwanafunzi, hukueta hadithi yoyote yenye kujulisha ya kwamba haifai kuadhiniwa makaburini. Kwanza, kitu cha kwanza, akhrij lana hadithan sahihan au dhaifan, tutole hadithi sahihi ama dhaifu. Nimekupa ruhusa hata dhaifu pia niletee. Ni wapi Mtume alikataza ya kwamba haifai kuadhiniwa makaburini? Sasa ama kusema kwako kwamba Mtume hakuadhini katika kaburi, aqulu laka hal naha, kwamba Mtume hakuadhini makaburini. Je, nikikuuliza Mtume alikataza? Bas ni kama nilivyokuambia wewe huna makosa bana, ukusoma usul fiqh. Kasome usul fiqh bana.
Mukaweka adhana, baada ya kuweka adhana kisha mukaweka na ikama, libaki hilo lipi? Kimuni, kimuni muswali. Kisha imamu atangulie, stau watakarabu watarasu warhamni warhamkumullah. Switch off your mobile, hilo pia sema, zima simu zako za mkono, kisha seme Allahu akbar.
Mmemsikia ati asema huadhiniwa katika makaburi na kukimu, ati libakielo nkuswali. Subhanallah, mambo yako wewe hata unayozungumza wallahi unipata tabu sana mimi katika kusomesha wewe. Maana kila namna ninavyokupeleka tu, namna ninavyokufahamisha hufahamu, hunipa dharubu sana bahero. Sasa fahal ba'da kulli adhani yuqamu lis-salah hatta tajassarta biqawlika baqiya ba'dahu as-salah? Kwani kila baada ya adhana huswaliwa? Yani hivi mimi nauliza, mtoto anapozaliwa ni sunna kuadhiniwa. Anapoadhiniwa na kukimiwa watu huinuka kaswali. Isitoshe wakati mahala mashetani wanapofanya fujo ni uzuri mtu kuadhini, kwa sababu wale mashetani wanaposikia ile adhana huudhika, hukimbia. Hebu tuambieni, watu wanapoadhini mahala ambapo kwamba kuna fujo pa mashetani, watu huinuka kisha wakaswali. Isitoshe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam pia alikuwa akieleza katika hadithi yake kwamba ni uzuri ikiwa kumeingia moto kuadhiniwe. Hebu niambie, baada ya kuadhiniwa huswaliwa? Hiyo nataka uelewe katika Uislamu adhana lengo lake si kuswaliwa tu, si kwamba ikimaliza kuswaliwa baada ya adhana na baada ya iqama kwamba watu huinuka kwa swali. Nataka uelewe. Na hii وهذا يدل أنك عرفت أن غرض الأذان الإعلام فقط للصلاة. Basi hii tayari imejulisha kwa uchache wa elimu yako, umeelewa ya kwamba adhana lengo lake ni kuswali. Maskini bahero, arafta shay'an wa ghabat anka al-ashya. Bahero, fikiria wazungumza kitu gani, usijiropokee tu. Kisha kuna kitu kimoja amenifurahisha sana huyu mtu mzungu wa Bakarani. Mzungu, msikizeni mzungu kutoka Bakarani wewe. Maana naye mashallah siku hizi hunena kizungu.
Switch off your mobile, switch off your mobile.
Mmemsikia? Sweet of your moment. Bahere, si sweet bana. Kiarabu huharibu lugha za watu. Muhuingia katika lugha za kizungu haribu, si sweet bana. Situaibishe bahero. Sweet mtamu. Fasira sweet mtamu. Ungesema switch. Tamka vizuri bana.
Usituaibishe basi maneno kama hapa, na hutuaibisha kuonekana jitu zima kuzungumza maneno kama hayo, tuaibisha na sisi pia Bahero. Kama huisi usinene. Kisha si hapa tu, katika hili ni kaseti nimesahau, kuna mahala bwana pia alitia uzungu wake kusema kwamba pilot ndio huongoza meli. Msikizeni,
Sasa huu ndiye pilot, huyu ndiye anayeongoza ile meli. Sasa huu ndiye pilot, huyu ndiye anayeongoza ile meli.
wallahi wewe maneno yako furahisha sana. Pilot hupeleka meli, Bahero, asante sana. Pilot hupeleka meli. Kwa taarifa yako, pilot hupeleka ndege. Kitu kama hujui usiseme, sababu pia hutuaibisha na sisi pia. Hizo kaseti zako watu wote wanapoziangalia hutuaibisha na sisi.
Lakini adhana pia si iko la ilaha illallah, kuweko chochote popote si dalili ya wewe kutenda. Hii swala tulionayo yaliyoko ndiyo yaliyoko, lakini huambii kwamba kuwasema popote utakapo. Ndipo pale nikawambia, nani katika nyinyi alosoma Fatiha kwenye atahiyatu? Mtu katika atahiyatu wewe ukasoma suratul Fatiha, nani alofanya hivi? Wallahi, hebu tumieni hizi akili zenu ili tusimameni misimamo ya sawa. Nani alokwenda katika tashahud, alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin? Billahi alayka, hata mtoto mdogo aweza kukuangalia kwa kuibia, angalia ili jizee halijui kuswali bwana. Kivipi? Angalia bwana, ututia tabu huko katika tahiyatu, soma suratul Fatiha, machezo gani haya? Mwana mdogo. Au nani hivi sasa wewe hata kama ukusoma, mtu ameenda katika rukuu, unsikize kupaka tahiyatu almubarakatu as-salawatu, hata mtoto mdogo atasema jamaa humba kufundishwa kuswali. Ikiwa kuswali huu na hivi huku tawadhi miujiza zaidi. Alaysa kadhalik? Ndivyo mambo alivyo. Kwa nini hivi sasa la katika swala la pale halikubaliki hapa, la hapa halikubaliki kule? Wewe mwenyewe waona kwamba dini ukikitoa kitu kilipo ukikipeleka utakapo huwa si dini tena, imeharibika ile dini, hata kwa kuwa lile jambo limethubutu. Kwani subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, si mambo yamethubutu? Lakini kuthubutu kwake kila kitu pahala pake. Lau utakitoa cha pale ukilete hapa, huwa haitwi dini tena, huharibika. Maana angalia, hata haikufana kwenye atahiyatu ni atahiyatu almubarakat. Hata mwenye kusikia sema kitu pahala pake huwa huenda kwa nchinjo maridadi kabisa, lakini alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim malik, utaona tayari ishakuwa ni uharibifu. Sasa si nini? Si swala tena, si swala peke yake, katika dini yote. La kule ukivuta ukilileta huku, la huku ukilipeleka kule, haiitwi tena dini, huitwa ni uharibifu katika nini? Katika
Umemsikia katika upande haya yote aliyozungumza, nikiwafahamisha ndugu zangu Waislamu ambao kwamba mwanisikiliza, haya yote Bahero aliyozungumza ni qiyas. Wallahi hata kiasi hajui namna kutoa qiyas, kwa sababu alipopinga adhana katika kabri, Bahero alipopinga adhana katika kabri ilikuwa hana hadithi yoyote yenye kukataza wala hana kauli yoyote ya mwanachuoni aliyokataza adhana katika kabri. Alipoona hapa mimi sina la kufanya ni kubambanya bambanya katika kiasi, ikabidi sasa atumie kiasi kukataza hii adhana katika kabri. Akajaribu namna mlivyomsikia, alijaribu kubambanya bambanya katika kiasi, na katika kubambanya kwake pia alifeli, kama mlivyomsikia anaposema ya kwamba kugurisha kitu mahala pake huwa haitwi tena dini. Akatutolea mfano kwamba mtu katika Fatiha, katika suratul Fatiha akasoma tahiyatu, na katika tahiyatu akaenda akasoma suratul Fatiha. Huu ni mfano Bahero jamani aliupiga, kwamba kuonyesha kwamba pia katika swala unapogurisha zile rukun mahala pake huwa swala imebatilika. Kwa mafhumu yake kutumia hii qiyas kwamba pia kwamba sisi ile adhana mahala pake ni msikitini, kwamba ati sisi tumeigurisha kuipeleka katika mazishi. Bahero, hadha qiyasun ma'a al-fariq, hata qiyasi pia hujui namna kutukua. Mimi nakwambia Bahero, mimi hata siku moja sitostahiki kuita, sikuiti shekhe, mimi nitakuita mwanafunzi, kwa sababu mazungumzo unayozungumza hayana kitu wala maguu. Hana kiasi gani ulichokitoa? Ati kiasi utatukua vipi? Utatukua vipi wewe Kitu ambacho kwamba ni fardhu ain, swala ni faradhi ya lazima, ukafananisha na mazishi ambayo ni fardhu kifaya, hapo hakuna qiyas. Nasema qiyasun ma'al fariq, hakuna qiyas kabisa hapo. Yataka uelewe qiyas, mtu mpaka kutukua qiyas huwa ni sharti ile asli na far'i, ile asli na far'i illa yake iwe ni moja na hukumu yake iwe ni moja. Asli na far'i, kwamba hukumu yake iwe ni moja na illa yake ni moja, hapo ndo utatukua qiyas. Lakini utatukua vipi mazishi? Ni fardhu kifaya. Atutukua qiyas ufananishe na swala, ambapo swala ni fardhu, ni fardhu ya lazima, hapo hakuna qiyas. Sasa mfano katika swala, mahala pa atashahudu ukasoma Fatiha na mahala pa Fatiha ukasoma tashahud, batalat swala imebatilika. Fal adhanu fil qabri yubtilu dafna, ye adhana katika kaburi hubatilisha kuzika, kwa kuwa watu wameadhini ule maiti wakafukue, wamoshe tena, wamkafini, wamswalie, ndio tena kamzike. Fahadha qiyasun ma'a alfariq bahero. Basi qiyasi pia mpaka tukusomeshe, hunipa kazi sana. Kisha kitu cha pili, as-salatu wajibun ainiyu, swala ni lazima, tena ni lazima, ni wajib. Faman taraka fahuwa kafir, kwa hadithi ya Mtume kwamba anayeacha swala huwa ni kafir. Wadafnu fardhu kifaya, kuzika ni faradhi ya kutoshelezana. Wakienda watu wawili kumzika ule maiti akimstiri, huwa watu wote hawana madhambi. Lakini angalia swala, swala watu wote wakaswali, wewe peke yako usiswali, utakuwa una madhambi. Mazishi, watu wakienda mazishini kwenda kuzika, ikiwa hukwenda kuna madhambi, kwa sababu ni fardhi kifaya, si lazima. Kwa hivyo hapa hakuna kiasi. Yote nini? Aliona hana hadithi ya kukataza adhani, hana kauli yoyote ya mwanachuoni aliyosema pengine kukataza adhana, basi akaona hapa ngoja mbambanye katika kiasi. Na katika kubambanya kwake katika kiasi, mkidhi akauka katika kubambanya kwake, hakuna lolote lilozungumza. Kisha yataka uelewe Bahero ya kwamba wale ambao kwamba huadhini katika makaburi hawabadilishi chochote, yale yale aliyofanya Mtume, kumtukua maiti bismillah wa ala millati rasulillah, hiyo kila kitu hufanywa, mambo yote hayo hufanywa, isipokuwa hii tu, hii adhana katika kabri. Kaangalie katika Durratul Yatima Bahero, na kutuma nenda kaangalie katika Durratul Yatima, kama stahabbahu ulama faqad jaa fi durratil yatima wa yustahabbu al-adhanu fi al-qabri, na imependekezwa adhana katika kaburi. Wanavyoni wamependekeza adhana katika kaburi kwa sababu walitua kiasi ya kwamba ikiwa mtu ameingia katika dunia wakati ni mtoto mdogo, ni sunna kwa mujibu wa hadithi ya Mtume kwamba adhiniwe. Wanavyoni wakatoa kiasi ya kwamba madamu ni sunna mtu anapozaliwa kuingia duniani huadhiniwa, basi pia kumtoa tumtoe kwa adhana kumwadhinia. Hichi ndicho kiasi ambacho kwamba wanavyoni walitukua na wakaeleza kwamba wakapendekeza kwamba ni uzuri maiti kuadhiniwa. Ama masala ya kuzidisha fima jaa an rasulillahi fahadha la yaqdahu shay'an fi ad-din faqad zada as-sahabatu al-kiram. Pengine Bahero aweza kusema basi wanazuoni wamezidisha. Yataka uelewe maswahaba, Sheikh, maswahaba wamezidisha adhkar ndani ya swala, ndani si Mtume, maswahaba walizidisha adhkar ndani ya swala. Unasaidia swala? Kaangalia katika Sunan Tirmidhi, nenda kaangalie. An Abi Bishr sami'tu Mujahidan yuhaddithu an Abi Umara an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi tashahhud. Mtume katika tahiyatu ilikuwa akisema attahiyatu lillahi as-salatu at-tayyibatu assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullah. Msikilize Ibn Umar asema zidtu fiha, ngazidisha, wa barakatuhu, Hiyo barakatuh si Mtume, ni Ibn Umar ndo alizidisha hii katika tahiyat. Mtume endelea, assalamu alayka wala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah. Aliposema ashhadu an la ilaha illa Allah, Ibn Umar asema wazidtu fiha, nikazidisha tena wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba maswahaba walizidisha adhkar, si Mtume, maswahaba ndani ya swala walizidisha. Kwa hivyo hii pia ni kuonyesha kwamba adhana katika kabri iko, wanavyoni wameeleza. Nenda kaangalie Durratul Yatima usome ufahamu mwanafunzi. Mimi nakutuma ukaangalia hicho kitabu, uangalie namna wanavyoni walivyoeleza masala adhana katika kabri.
Basi baada hiyo kuna nasala Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala, huku watu anafanyaje? Anafukiwa. Basi baada hiyo kuna nasala Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala, huku watu anafanyaje? Anafukiwa.
Umemsikia asema kwamba hata hiyo kuna na ile swala Allahumma salli ala Muhammad, huku maiti anafukiwa. Hupinga pia hili kwamba wakati wa kumfukia maiti watu humswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kwa mwanafunzi pia hupinga. Mwanafunzi umezidi mno we. Pia swala ya Mtume shekhe hupinga, swala ya Mtume hupinga. La ilaha illa Allah. Mtume Muhammad hakukataza. Kwanza watu wafahamu. Pili, bal fihi umumu ayatin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume Muhammad. Kisha Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tuambiwa sisi ummati Muhammad tulomwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na aya hii ni hadhihi alaya mutlaqatun laysat muqayyadatan fi ayi makanin wala waqtin. Yatakana watu wafahamu ya kwamba aya hii ni mutlaqatun, ni mutlaq, iko huru kabisa, mahala popote unaweza kumswalia Mtume Muhammad. Laysat muqayyadatan, haikufungwa aya hii ni kwamba mswalieni Mtume msikitini peke yake, nyumbani msimswalie, ama mswalieni Mtume nyumbani na msikitini, lakini mnapomfukia mwenzenu mtanga msimswalie Mtume. Hakuna, laysat muqayyadatan, haikufungwa bana aya hii. Sisi madamu ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumswalie Mtume, na Mtume ni umswalie mahala popote, ukiwa kazini, ukiwa safarini, ukiwa nyumbani, ukiwa watembea, ukiwa mahala popote umswalie Mtume Muhammad. Ukiwa baharini, umeenda kuvua samaki, umezama uko chini ya maji, mswalie Mtume Muhammad mahala popote, isipokuwa tu illa mastathna alulamau kalkhalai wa halum majar, isipokuwa tu wanavyoni wameeleza kwamba chooni ndio usimswalie Mtume, na mahala pengine mahala pabaya kama kuingia maklabu, madisko, mahala penye maovu yanayotendeka ndani, kwenda kumswalia Mtume ni mahala ambapo kwamba ni mambo ambayo kwamba hayawezekani. Kwa hivyo wanavyoni ndio wameeleza kwamba kama chooni ndio hustahiki kumswalia Mtume na mahala pengine pabaya. Kwa hivyo madamu hakuna katika Qur'ani mahala ambapo kwamba aya yoyote yazungumza kwamba sisi tumswalie Mtume mahala fulani tu, hakuna. Mtume ni asalie mahala popote. Kwa hivyo hata sisi tumswalia Mtume Muhammad wakati tunapumzika mwenzetu, huku tumfukia mtanga, Allahumma salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alayhi wasallim, tumsalie Mtume. Mtume ataka tumswalie kwa wingi. Angalia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wakati tu, siwezi kuzieleza hadithi zote, lakini kueleza hadithi moja. Angalia Mtume asema, Mtume Muhammad asema, wale watu bora kwangu mimi siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba waloniswalia kwa wingi. Sallu ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo sisi tumswalia Mtume Muhammad wakati tunapomfukia mwenzetu mtanga, kwa sababu ni amri iko katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Ya ahla albid'a, ya ahla albid'a,
Mmesikia mangapi haya? Bahero, afadhali kwanza uende madrasa usomeshe harufu namna kuzitamka. Nafikiri mmemsikia asema ya ahla ahla, mmemsikia?
ya ahla albid'a, ya ahla albid'a, ya ahla albid'a, ya ahla albid'a.
Kazi hili sasa tukufundishe mpaka harufu, maana utatupa taabu sasa, kwa kazi kubwa hii, mpaka harufu pia tukusomeshe Bahero. Kona ho mwalimu aliyokusomesha alipata kibarua sana, alipata kibarua ukimtoa roho we maka mambo ni ha ahla la la ahla, hiyo si ahla bana, ni ahla, kwa sababu ahla fasiri yake huwa ni nyingine, umeshabadilisha maana na namna ulivyoitamka harufu umeitamka kivingine na maana umebadilisha. Ahla Kiarabu ni kitu tamu, kitu tamu ni ahla. Kwa hivyo hapo si ahla Bahero, ni ahla.
Kaburini mumeweka takbiri kwa kutadi, mipaka mumeivuka ya sharia kwa kusudi, hatuchambui huzika au munaswalidi, kwa kiburi mumezidi kukataa kuambiwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwangalieni vile anavyofanya jina la Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar. Wakosa mpaka kuliheshimu jina la Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah. Mwangalie namna anavyofanya, mwangalie.
Allahu akbar, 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 Allahu
Sasa hata kama haifai wapinga kwamba makosa kupiga takbiri katika kabri, basi ndio fanya hivyo,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
utakuja kuangamia wewe, utakuja kuangamia. La ilaha illa Allah. Haina haja tena niyaseme. Nafikiri katika ile kaseti yangu ya kwanza niliyoitoa nilieleza huyo bwana ni vipi. Haina haja tena niaregelee, mshafahamu wenyewe. Subhanallah. Masala ya takbir inda dafni faqad sahha an rasulillah, hiyo iliswihi kwa mtume mwenyewe. Masala kupiga takbiri katika kabri, hiyo iliswihi na iko hadithi sahihi ya kwamba mtume alipiga takbiri katika kabri. Bahero, tunkiru ma sahha an rasulillah bimafhumika saqim. Leo waja kukataza vitu, kupinga mambo ambayo kwamba yalosihi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaangalie katika Musnad ya Imam Ahmad an Jabir ibn Abdullah, Jabir asema lamma dufina Sa'dun, alipozikwa Saad, wa nahnu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na sisi tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad. Sabaha Rasulullah, Mtume alileta tasbih, subhanallah. Fasabaha an-nasu ma'ahu tawilan, na watu nao wakaleta tasbihi pamoja na Mtume tawilan, kwa urefu. Tawilan si mara moja na si mara mbili, kwa urefu. Subhanallah, subhanallah. Isitoshe, thumma kabbara, Kisha Mtume akapiga takbiri Allahu Akbar, fakabbara nas, na watu pia wakapiga takbiri Allahu Akbar. Masahaba hao wajua namna kumuigiza Mtume. Mtume akifanya jambo na wao hulifanya. Mtume apiga takbir Allahu Akbar, na wao wakapiga matakbir Allahu Akbar kumuigiza Mtume Muhammad. Thumma qalu, kisha masahaba wakasema kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, Mtume, mimma sabahta, kwa nini ulipiga tasbihi, ulileta tasbihi ukasema subhanallah? Kwa nini ulileta takbir ukasema Allahu Akbar? Mtume Muhammad asema, laqad tadayaqa ala hadha ar-rajul salih qabruhu, hakika niliona kabri imembana mtu huyu ambaye ni mwema, Saad ibn Muadh, kabri ilikuwa imembana na ambao Saad ni mtu mwema. Hata farajahu Allahu azza wa jalla, mpaka Mungu akamfariji, kumuondoshea zile dhiki za nini, za kaburi, kwa Mtume kuleta tasbihi na kuleta kupiga takbiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfariji Saad ibn Muadh. Katika hii ni hadithi hii ni qala Shuaib al-Arnaut hadithun sahih. Shuaib al-Arnaut asema hadithi hii ni sahihi. Vile vile alhamdulillah, katika hadithi hii tumepata faida kubwa sana ya kwamba kuleta tasbihi na kupiga takbiri, kupiga matakbiri katika mazishi hizi humondoshea maiti kufinywa na kaburi, maiti kufarijika na ile adhabu ya kaburi kufinywa. Tumepata faida alhamdulillah kutoka kwa Mtume Muhammad, mafunzo ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Saad ibn Muadh wakati kabri ilipombana, ilipomfinya, alisema subhanallah, Allahu akbar, alimsabih Mwenyezi Mungu, alileta takbira akasema Allahu akbar. Yote nini? Haya ni mafunzo kwamba vitu kama hizi humsaidia pia maiti, ile mifinyo ya kaburi, zile kubana na kaburi pia humsaidia maiti. Kwa hivyo alhamdulillah tumepata faida, mafunzo mazuri tumepata kutoka kwa Mtume Muhammad, kwa sababu mpaka Mtume alipoleta tasbihi, mpaka Mtume alipopiga takbiri, ni kwamba hizi zasaidia, ndio akazisema, kwa sababu Mtume ana hikma. Mtume akisema jambo huwa ana hikma nalo, wala hakuna mahala popote. Bahero, nimekupa challenge, niambie mahala gani Mtume asema ya kwamba haya, mimi nilipiga takbiri katika mazishi ya Saad, lakini msipige mahala pengine, tuambie, ukituletea hatupigi tena matakbiri. Hakuna, hakuna, usijisumbue, hakuna mahala Mtume Muhammad ameeleza kwamba aliwaambia maswahaba ya kwamba haya, mimi nimepiga takbiri hapa, lakini mahali pengine msipige tena, ni hapa tu mmepiga. Hakuna. Na hadithi hii nilioitoa yeye pia haijua Bahero, sio haijui, haijui vizuri sana. Wallahi huyu hunishangaza kitu kimoja, huzungumza maneno akapinga, kisha yale yale ambayo hupinga huja kuyaunga pasina kujijua. Yeye mwenyewe hupinga kitu, kisha kile kile kitu baadaye huja akakiunga pasina kujifahamu. Sasa wewe kweli hujifahamu? Hapo mmemsikia nyi wenyewe apinga matakbiri katika mazishi, kwamba takbiri hakuna katika mazishi. Kisha hamsikizeni sasa hii hadithi niliyoitoa mimi ya Saad kwa Mtume kupiga matakbiri na maswahaba pia kumuigiza Mtume kupiga matakbiri. Bahero na kuuliza, msikizeni, msikizeni wenyewe. Unajua sisi tukizungumza kitu kuhusu Bahero huwa hatuzungumzi kitu kwa kumsingizia urongo, huwa tutoa ushahidi na kumleta mbele yenu mkashuhudia kabisa kile anachokizungumza. Msikizeni Bahero, mimi nakuuliza, nataka unijibu. Hii ni hadithi niliyoitoa mimi ya Saad ibn Muadh kwamba alidhikika na kaburi kufinywa. Hii hadithi niliyoitoa mimi, wasemaje Bahero? Ni sahihi ni hadithi ama si sahihi?
Kwa hivyo ni sahihi kwamba kuwa Saad ibn Muadh alidhikika na kaburi. Kwa hivyo ni sahihi kwamba kuwa Saad ibn Muadh alidhikika na kaburi.
Amemsikia asema ni sahihi. Sasa suala la pili laja na kuuliza tena Bahero, baada ya Saad ibn Muadh kubana na kaburi, Mtume alifanya nini?
Mpaka likamfanya Mtume atokwe na takbiri Allahu Akbar. Ndipo mpaka likamfanya Mtume atokwe na takbiri Allahu Akbar,
Ehe, mmemsikia asema kwamba Mtume alipiga nini? Alipiga takbir. Ehe, suala la tatu, baada ya Mtume kupiga takbiri na maswahaba akafanya nini?
na maswahaba wakaitikia Allahu Akbar, na maswahaba wakaitikia Allahu Akbar.
Bas, ameona, nyinyi mmeona. Kwanza alikuwa kipinga kwa matakbiri katika mazishi hakuna. Maskini ya Mungu huja kujiripokea maneno bila kujifahamu. La ilaha illa Allah. Yataka uelewe Bahero. Think before you talk. Fikiria kwanza uzungumza kitu gani. Kwanza fikiria. Ketu fikirie mimi nazungumza kitu gani. Usijirupokee tu ovyo ovyo. Kisha sisi hatumlaumu Bahero sisi. Sisi hatumlaumu huyo. Huwalaumu wale wenye kumrekodi Bahero. Sisi hatumlaumu huyo. Wale wenye kumrekodi Bahero sisi ndio yani wanaotusikitisha sana. Badala kwamba hizi aibu zake wamwate pale pale Masjidi Rahma pale Bakarani Masjidi Rahma. Baada hizi aibu zote hizi ambapo kwamba mimi mkosoa Bahero hizi aibu zake, baada mwate pale wao ndio wa kwanza kumrekodi na kusambaza zile aibu zake kila mahala.
Mimi mmewapa Ijumaa tu hapa, akipenda Mwenyezi Mungu mpaka Shabani nyote mtakuwa mawahabi. Mimi mmewapa Ijumaa tu hapa, akipenda Mwenyezi Mungu mpaka Shabani nyote mtakuwa mawahabi.
Bahero umenifurahisha sana. Hivyo nilivyosema umenifurahisha sana. Kwa sababu gani? Sababu nyinyi hudai siku zote sisi watu wa sunna, sisi watu wa sunna. Mmemsikia hapo aliposema kwamba mimi nimewapa Ijumaa tu, akipenda Mwenyezi Mungu mpaka Shabani nyote mtakuwa mawahabi. Kwa hivyo mmekubali kumbe mawahabi nyinyi.
Mimi mmewapa Ijumaa tu hapa, akipenda Mwenyezi Mungu mpaka Shabani nyote mtakuwa mawahabi. Mimi mmewapa Ijumaa tu hapa, akipenda Mwenyezi Mungu mpaka Shabani nyote mtakuwa mawahabi.
Kwa hivyo mmekubali kumbe mawahabi nyinyi. Hudai yeye sisi watu wa sunna. Kumbe mshakubali nyinyi mawahabi nyinyi. Mshakubali lakini mwenyewe alhamdulillah umethibitisha umma wewe mwenyewe kwamba mmekubali kwamba nyinyi mawahabi. Lakini twakwambia sisi twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na msimamo hunu hunu wa sunna, kwamba sisi ahlus sunna wal jamaa ila yaumil qiyama. Wahabi baki ni nao nyinyi Bahero, tuone utawafikisha wapi wahabi. Wewe utakutuambia sisi mpaka Shabani tuwe mawahabi? Kwa vile ulivyosema kwamba mpaka Shabani nyote mtakuwa mawahabi, wahabi baki nao nyinyi, si hatutaki. Kama wahabi ni hunu kutukana juu ya mimbar, kuharibia watu juma zao, kama wahabi ni hunu, baki nao wenyewe. Sisi tuombe Mwenyezi Mungu atupatie msimamo hunu hunu kwamba sisi ni watu wa sunna. Alhamdulillah rabbil alamin. You are still students. Bado mwanafunzi. Nakwambia bado ni mwanafunzi Bahero. Mimi nakwambia hiki kitabu hiki. Unaona hiki kitabu? Kitabu kizuri sana. Husnu tafahum wadarki li mas'alati tarki, kitabu hichi kizuri sana. Kwa hivyo mimi nakwambia hichi kitabu hichi unachokiona, siku yoyote ukialikwa Malindi Masjid Sheikh Nasor kutoa khutba ya Ijumaa kwa hisani yako Jumamosi pitia tano tunakusomea hichi kitabu.
Maulidi ndugu faidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu ufaidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Soma maulidi ndugu faidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma. Soma maulidi ndugu faidi, nyuma usirudi ndugu yangu soma.
Kumfurahia Mtume Nabia, kumfurahia Mtume Nabia, hakuna ubaya ndugu yangu soma, hakuna ubaya ndugu yangu soma.
Soma maulidi ndugu faidi,